Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Tunakutana tena kwa mara ya pili katika sehemu yetu ya pili, tukiendelea kuidadavua dua hii inayokwenda kwa unwani Duaul Qahariya wal Qayyumiyya. Katika sehemu ya kwanza tulisema kwamba mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kuwa ad-duau yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil, dua ina msaada mkubwa wa kuliondosha balaa ambalo tayari limekushukia, lakini dua ina msaada mkubwa wa kulizuia lile balaa ambalo halijashuka ili lisipate kushuka. Tunapozungumza neno balaa, ni neno lenye maana pana. Ndani ya balaa kuna maradhi. Maradhi pia huitwa balaa. Ndani ya balaa kuna ugumu wa mali. Ndani ya balaa kuna kuharibikiwa biashara. Ndani ya balaa kuna kuharibikiwa ndoa au kukosa ndoa. Katika balaa kuna ugumu wa kupata kazi. Kila jambo linalomchukiza mwanadamu ambalo limemfika huitwa balaa. Sasa balaa haliondoshwi ila kwa msaada wa dua. Dua inaliondosha balaa ambalo tayari limekufika, lakini dua ina uwezo wa kulizuia hata lile balaa ambalo halijakufika. Na zipo dua ndogo ndogo, kadhalika zipo dua kubwa kubwa. Hili linaweza likawashangaza baadhi ya watu. Kuna dua kubwa na ndogo? Taban zipo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati anaelezea hali tatu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hupata akawajibu waja wake dua zao wanapoomba, hali ya kwanza akasema, wa imma an yuajjila da'watahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imma muombaji anaweza kuharakishiwa maombi yake akapewa pale pale tu anapomaliza kuomba. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili akasema, wa imma an yudakhiraha lil akhirah, ima anaweza akamcheleweshea akaja akamlipa akhira. Na hali ya tatu akasema, wa imma an yasrifa anhu min as-su'i mithlaha, imma anaweza akamuondoshea mabalaa, matatizo yanayolingana na ukubwa wa dua aliyoiomba. Mtume aliposema hii hali ya tatu, maswahaba wakamwambia, idhan nukthira ya Rasulullah, ikiwa ni hivyo basi tufanye wingi wa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili atuondoshee mabalaa mengi. Waliposema hivyo maswahaba wa Mtume, Mtume akawaambia, fallahu akthar, nyinyi mukizidisha basi na yeye Allah atazidisha. Hivyo basi zipo dua ambazo ni kubwa. Mfano wa dua kubwa ni hii tunayokwenda kuifanya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Unaruhusiwa kushiriki kwenye dua hii ukiwa ndani ya jiji la Mwanza na hata ukiwa nje ya jiji la Mwanza na hata kwa wale ndugu zetu walioko nje ya nchi hii ya Tanzania. Namna ya kupata utaratibu wa kushiriki katika dua hii, utawasiliana na sisi kwa namba zilizoko hapo. Almuhimu, una tatizo la kiafya, ni muhimu sana kushiriki katika dua hii. Una tatizo la ugumu katika mali, ni muhimu kushiriki katika dua hii. Una tatizo la kuharibikiwa biashara, umekuwa ni mtu wa kufeli katika biashara, unaruhusiwa kushiriki katika dua hii. Na hata wale ambao wana matatizo ya kupata ndoa au wako ndani ya ndoa lakini ndoa zao zimekuwa baitur rahil wanizai walfiraqi, ni ndoa ya kugombana, kuzozana, kufukuzana, hawana raha. Dua hii pia inawahusu. Ugumu wa kupata kazi, ahadi zako hazikamiliki, basi jitahidi sana ushiriki katika dua hii. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika sehemu yetu ya tatu tukidadavua na kuifafanua dua hii ya Al-Qahariya Walqayyumia inayokwenda kufanyika tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni ABUU JDAWI Online TV. AJ